Crazy Rocket now available on PMBet.
Imemfurusha kazi kocha mkuu Robert Matano kwa sababu ya matokeo yasiyoridhisha. Lakini tukumbuke tu ya kwamba hapo awali Fountain Gate ilimfurusha pia kocha wake Mohamed Muya baada ya kuchapwa magoli 5 na Young Africans. Sasa hivi kwa mara nyingine tena baada ya kichapo cha goli 4 zile imemfurusha tena kocha wake kwa mara nyingine tena. Young Africans imekuwa sababu ya benchi la ufundi la Fountain Gate kuvunjwa.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wetu. Hata Young Africans msimu huu nao baada ya kufungwa na Tabora nao wakamfurusha Miguel Gamondi.
Wakamfurusha.
Kwa hiyo isiwe ni story sana kwa Fountain Gate. Manake kwa msimu huu pia Yanga tena si huyo tu, manake japo tu Ramovic aliondoka kwa makubaliano ya pande mbili kwa mujibu wa taarifa, lakini naamini pia hata yeye kupeleka Yanga hatua ya robo finali kushindwa kupata goli moja tu nyumbani ni miongoni mwa hizo sababu.
Ilikuwa sababu pia
Haya mengine yanakuja tu baadaye ili kutuliza pressure ya mashabiki, lakini ndo uhalisia. Yaani mwalimu afanye vizuri, ashindwe kupata matokeo mabaya alafu mtoe, ni swala ambalo ni gumu. Kwa hiyo kwa Fountain Gate of course mimi naamini wangemwacha mwalimu amalize hizi mechi ambazo zimesalia. Unajua tuko mwishoni mwa ligi.
Nataka niulize, yani hii itakuwa ni maamuzi sahihi kweli na mazuri kwa upande wa Fountain Gate, kwa sababu ukiangalia wako nafasi ya 12, alama 29, wako tofauti ya alama 2 kwa timu ambayo iko nafasi ya 13 na 14 ambayo inaenda kucheza playoff.
Yes.
Ina maana hapa sasa hivi wamebakia michezo mitatu kucheza.
Na wana michezo mingapi hapo?
Jumla wana michezo 27 mpaka sasa hivi waliocheza.
Unaona, kwa hiyo ni kosa kubwa sana ambao wanafanya, kwa sababu michezo mitatu naamini kama mwalimu angempa moyo, kwa sababu unajua kufungwa na Yanga, yani of course timu zetu hizi za daraja la kati, yani wanapokutana na hawa title contender kwenye ligi, kushinda ni swala jingine, lakini pia ndio maana wao wakifungwa hawaumii sana, kwa sababu wanajua tumezidiwa sehemu fulani. Japo football haitaki hivyo, yani tunahitaji kuboresha zaidi kwenye timu zetu. Ndio maana unaona Singida wanapokuwa wanatoa ile test ya mechi kwenye Simba, Yanga na Azam, si kwa sababu ya jina lao au kwa sababu ya uwekezaji ambao wamefanya kwenye timu yao. Sasa leo hii unafungwa labda na Yanga, unamtoa mwalimu, bado yani hujajenga, ni kubomoka, kwa sababu tutegemea tutakuja utafungwa na Simba, utamuondosha mwalimu, utakuja utafungwa labda na timu nyingine. Yani kitu ambacho naamini wangempa zaidi mwalimu, kwa sababu amekaa muda mrefu of course, anajua wapi ambapo anakosea, anajua nini cha kufanya, ana mechi tatu ambazo zinahitaji kuihakikisha timu inabakia ligi kuu, kwa sababu naamini kwa aina ya msimamo wakipoteza tena mechi moja wanashuka chini, wanazidi tena kushuka chini na hawa chini ndio nachokwambia.
Wanazidi kushuka. Sababu hapo itategemea na timu za chini pia na wenyewe wanaendelea kuperform vipi.
Lakini sasa hapo inabidi ucheze mechi zako, cheze za mwenzako.
Hii inaweza ikawa inaenda kuteteresha kikosi au ile kusema ya kwamba tunapoleta kocha mpya kwenye kikosi mazingira yanabadilika, wachezaji wanakuwa na ari zaidi.
inaweza ikaboost morali, kwa sababu unajua ukiangalia kwamba tatizo mimi silioni kwa upande wa kocha. Kwanza kabla ya kuanza kuona situation ambayo ngumu anayoipitia, sitaki kwanza kumwangalia kocha kama kocha.
Okay?
Nitahitaji zaidi kuweza kuiangalia management ya Fountain Gate. Kama unakumbuka pia nadhani kwenye swala la uongozi wa juu halikuwa sawa, kwa sababu hapa pia katikati kwenye upande wa dirisha dogo mwalimu alihitaji maingizo mapya kwenye upande wa kikosi chake, na wao walikuwa wanasajili, lakini wachezaji walikuwa hawaruhusiwi kuweza kuitumikia Fountain. Walisajili baadhi ya wachezaji wakiwepo yule bwana mdogo Yusuf Asman ambaye hakupata nafasi, alienda kwenda kucheza wapi?
Yusuf Osman.
Prison kwa mkopo. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao waliowasajili hawakuwa na kile kibali. Kuna namna ambavyo walikuwa na migogoro yao dhidi ya TFF. Kwa hiyo kama mwalimu anahitaji mahitaji ndani ya kikosi na wachezaji mnawasajili wanashindwa kuweza kuitumikia timu, mwalimu anakuwa hana tena option zaidi ya kuwatumia wale wale ambao kawaona pia wana changamoto katika upande wa uwasilishaji wa mbinu zake. Kwa hiyo changamoto ya kwanza nadhani ilianzia hapo. Baada ya hapo nadhani changamoto ya pili ni mwalimu pamoja na wachezaji kushindwa kuelewana kwa maana ya zile mbinu ambazo mwalimu anazozitoa na wachezaji kwenda kuzitafsiri wapi uwanjani. Kwenye mechi 6 hawakuwa na matokeo mazuri. Wamefunga goli 3 tu pekee kwa wastani wa kwamba kila baada ya mechi moja wanafunga goli moja, kila baada ya mechi mbili wanafunga goli moja. Lakini kwenye eneo la ulinzi wameenda concede magoli mengi sana. Kabla ya mechi ya Yanga walikuwa wameruhusu zaidi ya magoli 5. Kwa hiyo ukiangalia kwamba walikuwa na changamoto mbili kwenye maeneo mawili tofauti tofauti, eneo la ulinzi lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo inawezekana uongozi umekaa umeona kwamba Njia sahihi ni kuweza kufanyaje? Ni kuweza kumbadilisha mwalimu na kuja kumleta mwalimu mwingine angalau, kwa sababu huwa inaaminika kwamba kuna muda wachezaji huwa wanachoka kusikiliza sauti ya mwalimu mmoja, wanahitaji zaidi kuweza kuona nini mabadiliko. Kwa hiyo kama wamefanya hivyo na wanaamini kwamba inaweza ikawalipa, ni jambo zuri, lakini ni hatari sana kwenye mechi tatu kwenda kumbadilisha nani mwalimu.
Mwalimu.
Hapa kuna kibreki kidogo ambacho mwalimu atakaye kuwepo kwa sasa kama kwenye kukaimu anaweza akaja na vitu vyake ambavyo kuna mawili, either wachezaji wakaadapti ama asifanyaje wasiweze kuadapti.
Sasa hivi timu sasa hivi ipo chini ya Amri Saidi na Khalid Adam.
Muhsin yes. Yeah. Kuna kitu kimoja ambacho kwenye timu huwa kipo. Muhsin alikuwa anazungumza mabadiliko ya Yanga kwenye kuwatimua walimu, si ndio? Pale hauwezi ukamsifu mwalimu. Cha kwanza inabidi uwasifu wachezaji. Wamekuwa na tuseme akili ya kunasa haraka falsafa ya kila mwalimu ambaye amekuwa anafanyaje, anaenda pale.
Analetwa kwenye timu.
Wakati Gamondi anamaliza season, kuna baadhi ya mechi ambazo Yanga walikuwa na struggle sana, kwa sababu walimu wengi ambao walikuwa wanakutana na Yanga walikuwa tayari washajua kwamba style ya Yanga wanacheza style gani. Sisi tukikaa nyuma tukawa kwa pamoja, ni ngumu sisi Yanga kuweza kufanyaje, kuweza kutufunga. Kwa hiyo walikuwa na struggle mwanzoni, mwishoni mwa msimu kwenye zile mechi tano za mwisho. Wakati anarejea kwenye msimu mpya, watu wakamuuliza changamoto nini, akasema ni eneo la ushambuliaji. Watu wameenda kumsajilia striker. Lakini baada ya kuingia tena kwenye ligi tukamwona ni yule yule Gamondi wa mechi tano za mwisho ambazo zilizokuwa zimepita. Alikuwa na struggle sana kwenye kuzifungua timu ambazo amezikuta zimepaki basi. Kwa hiyo na wao wenyewe wakaona kwamba kwa staili hii kutoboa kwenye ligi pia itakuwa ni ngumu zaidi. Wamemtoa Gamondi, akaja SEAD Ramovic ambaye naye alikuwa na falsafa ya tofauti. Kakaa na timu nadhani wiki 2 mpaka wiki 3. Tukaja tukaona mabadiliko ambayo yamekuja kufanyaje, yameweza kuja kutokea. Watu wakawa wanafunga goli 5, goli 6. Lakini hiyo pia ni ushapu wa wachezaji kupokea kile ambacho mwalimu amekuja kuwapa zaidi. Kaondoka Ramovic, akaja nani? Miloud Hamdi. Kwa hiyo inategemeana na wachezaji wa Fountain katika hizi mechi tatu. Wanaweza wakakipokea hichi ambacho Amri Saidi ambacho wanaweza akawapa kuhakikisha kwamba wanashinda hizi mechi ambazo zimesalia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hatari inaonekana kuwa kubwa. Watu wa championship wanakuja kwa kishindo. Juzi Mtibwa tayari wameshampromote kwamba amepanda rasmi kwenye upande wa ligi kuu, na walikuwa na slogan yao kwamba ukiweza kushuka uweze na kurudi na kupanda.
Na kurudi.
Kwa hiyo walienda
Walisema walienda kule kutalii, eh?
Mbeya.
kutalii of course, na ukiangalia wamepambana. Kwa hiyo Fountain nao haya aliyowakuta yasiwakute, kwa sababu mechi ya Yanga alikuwepo Amani pamoja na Kaina. Walichoniambia wakasema kwamba wana uwanja mzuri sana, wana pichi nzuri sana, what if wasishiriki ligi? Huo uwanja kwa kazi kubwa ambayo wamefanya viongozi, msimu ujao wataenda kutumia kwenye matumizi gani?
Kabisa. Well, kwa upande wa Azam FC jamani, eh?